La kwanza lilikuwa ni hilo la kukuza hizo imani tunazokuwa nazo kwa Mungu wetu huyo mmoja. Kila mmoja kadiri anafahamu huyo Mungu ambaye tunamheshimu, ambaye ni kila kitu, ambaye ni mweza yote, tukuze hilo. Alafu kwa hivyo tunapokuza hilo la imani, tunakuza na huo umoja ambao alitaka tuwe nao sisi tunaamini katika huyo Mungu mmoja. Lakini mbali na hayo, walitaka vile vile wakuze hayo ya maridhiano, kwa sababu kuna sehemu fulani fulani mnakuwa mnakoseana, mlishakoseana. Sasa mnapokoseana nyinyi kama ndugu, kama mko ndugu wa baba mmoja, mkae chini, mtafute namna gani na muone mnaweza mkaridhiana namna gani nyinyi nyote kwa pamoja. Na la tatu muhimu ambalo alifanya, ambalo tuko tunalifanya hapa jana, ukitaka uende usome tu, ni rahisi kuyapata, walizungumzia jambo zima la kuombea amani. Ndugu zangu, tuombee amani, lakini tulifanye hilo sote kwa pamoja na tukishirikiana kwa pamoja bila unafiki, bila kujifanya kwa sababu nionekane hivi, na hakika kabisa tunaweza tukalipata na nchi yetu inaweza ikaendelea na tukawa bora katika amani hiyo ambayo tunaitafuta. Asanteni sana.